Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema hii ya leo. Angalia jinsi ambavyo Bwana ni wewe uliyetuleta mahali hapa, wala si kwa nguvu zetu wala sio kwa nafsi zetu, lakini unalo kusudi kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa. Basi tunakusihi Roho wako akapate kunena nasi kwa neno lako. Tunajua neno lako ni roho, neno lako ni kweli, neno lako ni uzima. Ukatujalie watu wako Baba kulipokea neno hili kwa shukrani, na tukapate kuona likizaa matunda katikati yetu katika jina la Yesu. Neno ambalo tunalisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho asili yako na kuzaliwa kwako. Asili yako na kuzaliwa kwako. Wanadamu wote tunayo asili yetu na kuzaliwa kwetu. Kila mmoja anayo historia ya asili yake, kule alikotokea, kwa wazazi wake, kwa baba yake na mama yake, asili yake na jinsi alivyozaliwa. Unaweza kuona hata ndani ya Biblia inaelezea juu ya asili yake Yesu, juu ya kuzaliwa kwake Yesu. Jambo hili ni la kibiblia na lina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tunaweza kuona yamewekwa hata maelezo yanayohusiana na asili yake Yesu na kuzaliwa kwake Kristo. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu mstari wa 17 mpaka 18. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kumbe Yesu ana ukoo. Amen. Ana asili yake. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Unaona asili yake hiyo? Asili yake hiyo. Mwana wa Daudi, mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Na tunayo maelezo kidogo hapo. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Hiyo orodha jinsi inavyoendelea inaelezea ukoo wa Yesu, asili yake na kuzaliwa kwake. Mstari wa 17 mpaka 18 sasa. Mstari wa 17 mpaka 18 hapa kwa Mathayo 1. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14. Kwenye habari iliyoko hapo juu ambayo inaelezea vizazi vya Yesu, asili yake Yesu. Tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14. Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kwa hiyo kuna vizazi 14 mara tatu. Unapata hapo vizazi 42 vinavyoelezea historia asili yake Yesu. Asili yake Yesu inaanzia kwa Ibrahimu. Inaanzia kwa Ibrahimu. Na mstari wa 18, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Aha. Kila mtu aliyezaliwa, kuzaliwa kwake kulikuwa namna fulani. Amen. Wako wanaozaliwa, kuna maelezo hapo yanayoelezea jinsi ambavyo Yesu kuzaliwa kwake. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Vivyo hivyo, wewe kuzaliwa kwako nako kuna maelezo yake. Kuna namna ambayo ulizaliwa. Amen. Na kuna habari ambazo zinaelezwa juu ya kuzaliwa kwako. Na tena kuna asili, jinsi ulikotokea kabla hujazaliwa, wazazi wako, babu zako. Ezekiel sura ile ya 16 na mstari ule wa 3. Ezekiel 16 mstari wa 3. Maandiko hapo yanasema hivi: useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Ndivyo Yerusalemu ilivyozaliwa. Asili yako, kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Vivyo hivyo, kila mmoja wetu hapa amezaliwa katika nchi fulani. Hapa ninaposema nchi sizungumzii Tanzania, lakini kuna nchi fulani kule kwenu, kule ulikozaliwa kuna jina lake, si ndio? Mimi sijui ni wapi, lakini kuna jina lake huko kwenu ulikozaliwa. Na tena baba yako kuna mahali alitoka akakutana na mama yako. Kwa hiyo baba yako na yeye ana kwao, wewe unajua. Yerusalemu baba yake alikuwa ni Mwamori, Mama yake alikuwa ni Mhiti. Na vivyo hivyo sisi, baba ana kwao, ana historia yake. Wewe kama mtoto au wewe kama mwanadamu unapaswa kulijua hilo. Mama yeye naye ana historia yake, ana kwake alikotoka. Amen. Najaribu kuelezea hili ili ujue kwamba hivyo ulivyo inatokana na asili yako na kuzaliwa kwako. Amen. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kujifunza hapa, utaelewa kitu gani ambacho nakwenda au tunakwenda kukiangalia, kwamba hivyo ulivyo ni kwa sababu ya asili ya kwenu, ni kwa sababu ya baba yako anakotoka na asili yake, ni kwa sababu ya mama yako anakotoka na asili yako. Sasa Mungu hapo mwanzo, kabla hata asili hizi za kibinadamu hazijaanza, alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kwa asili yake yeye mwenyewe, kwa mfano wake Mungu na kwa sura yake. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza asili yake ilikuwa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu aliumbwa mwanadamu kwa sura na mfano wake Mungu mwenyewe. Mwanzo sura ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari 26 mpaka 27. Tunatafuta hapo asili jinsi inavyoathiri maisha yetu. Mwanzo sura ya kwanza mstari 26 mpaka 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Aliwaumba. Asili ya kwanza kabisa ikawa ni ya Mungu mwenyewe, ikawa ni ya Mungu mwenyewe. Lakini wanadamu hawa walipofanya dhambi, ile asili ya Mungu ikaondolewa kwenye maisha yao. Kwa hiyo wakaanza asili nyingine, wakaanza kuishi katika asili nyingine ya uasi uliotokana na wao kumsikiliza shetani. Wakaanza kuishi asili nyingine wanadamu. Na utaweza kuona sasa hata maisha yaliyoendelea, Adamu na Hawa walipozaa watoto, wala watoto wakuzaliwa tena katika asili au kwa mfano na sura ya Mungu. Biblia inaeleza jinsi ambavyo walizaliwa sasa kwa mfano na kwa sura ya Adamu, sio ya Mungu tena. Lakini sio hilo tu, kwa sababu hao walifanya dhambi, wakaondolewa katika bustani ya Eden, wakaanza kuzaa na wanadamu wakaanza kuzaana na kuongezeka.
Nje ya bustani ya Eden. Sasa wale waliozaliwa ambao tukafika hata katika uzao wa kwetu sisi, hatukuzaliwa tena katika sura na mfano wa Mungu. Sisi tuliozaliwa baada ya Adamu na Hawa kuondolewa katika bustani ya Eden, tumezaliwa sasa katika mfano na sura ya Adamu. Amen. Ndio maana tunaitwa wanadamu. Wanadamu, wana wa Adamu. Angalia Biblia yako katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Warumi 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni pale Adamu na Hawa walipofanya dhambi, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikiria watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sisi sasa wote tunahesabiwa ya kwamba tumefanya dhambi kwa sababu ya Adamu, ambaye sasa sisi tunazaliwa kwa mfano wake na kwa sura yake. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3. Watoto tunaowazaa sisi wanazaliwa kwa mfano na kwa sura ya Adamu. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mwana kwa sura yake, kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Akamzaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake. Wazazi wanapotuzaa, baba na mama wanapotuzaa, sisi tuliozaliwa tunazaliwa kwa mfano na kwa sura ya wazazi wetu. Anatajwa Adamu hapo kama mzazi, kwa sura na mfano wa baba yako kule alikotoka. Tusikia huyu mtoto amefanana na baba yake, yaani pua kama baba yake, alivyo kama baba yake. Ndiyo tunazaliwa sasa kwa sura na kwa mfano wa wazazi wetu. Sasa haishii tu katika sura ya mwilini hii tunayoiona kwamba tutazaliwa na kufanana kwa sura nini, lakini kufanana huku kunakuwa ni kufanana kunakokwenda mpaka kwenye maisha ya roho zetu. Amen. Tunafanana na wazazi katika maisha yao, roho zao, kwa namna yao kule walikotoka. Kama walitoka kwa Waamori waabudu miungu, watoto watakaozaliwa kutoka kwa huyu baba Muamori, yeye naye atakuwa ni mwabudu Mungu, atakuwa anaabudu miungu na kutakuwa na roho za miungu ndani yake. Tunaelewa? Tuko pamoja? Aha. Sasa twende zaidi tuweze kuona jinsi ambavyo tunazaliwa kwa asili. Kuzaliwa kwetu na asili yetu inafanana na wazazi wetu, baba zetu waliotuzaa, asili yao, maisha yao, imani zao, roho zao, madhabahu zao, kila kitu. Ezekiel sura 16. Ezekiel sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu mstari wa 44 mpaka 45. Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu 44 mpaka 45. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapo naiona historia hii inaelezea huyu mtu jinsi alivyozaliwa siku ya kwanza. Siku ya kwanza. Kumbe mambo haya yanakuwa na sehemu katika maisha yetu ambayo yanaendelea baadaye tunapoendelea kuishi. Siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, Wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Unaona hapa inaelezwa juu ya huyu mtu siku aliyozaliwa. Tunasikia habari za kitovu chake. Kitovu chake. Leo tunaona jinsi ambavyo watu wakizaliwa, watoto wetu, tuko hapa watu wazima ambao tuna watoto. Watoto wakizaliwa, kuna watu wanataka vitovu. Haya mambo au haya yanayoelezwa hapa yana maana katika ulimwengu wa roho. Amen. Maana tujiulize, wale wanaochukua vitovu wanavipeleka wapi? Wanachukua wanapeleka wapi? Wanaenda kufanyia mambo ya mila na desturi. Wanapeleka kwa miungu ya ukoo wao. Na wanaukoo wote wa ukoo huo, huo ndio utaratibu wao. Wao wanajua jinsi ambavyo wanachukua hivyo vitovu, wanajua wanavipeleka wapi, wao wanaelewa. Na wengi hapa, hata sisi miongoni mwetu tulioko hapa, wako watu ambao wamechukua vitovu vya watoto wao na vimekwenda kusikojulikana. Sasa hivi anaposikia hivi ndio anashangaa kwamba kwani hii inaathiri nini? Kwani inadhuru kitu gani? Kuna madhara makubwa kama tunavyoendelea kujifunza. Amen. Tunaweza kuona tena hapa mfano mwingine wa Samson. Samson mnadhiri huyu wa Mungu, mtu ambaye alikuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida, si ndio? Samson alikuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida, mnadhiri wa Mungu. Alizaliwa kwa maelekezo ambayo Mungu aliwapa wazazi wake jinsi ya kuitunza mimba ya mtoto Samson ambaye alikuwa hajazaliwa bado, na jinsi ya kumlea Samson hata atakapokuwa amezaliwa, kwamba asili hiyo ya kuzaliwa kwake, asili yake wazazi wake, baba yake alikuwa anaitwa Manoa. Asili ya baba yake, kuzaliwa kwake, jinsi alivyochukuliwa mimba, akaja kuishi baadaye, akaja kuwa mtu mzima. Samson alikuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida juu ya maadui wa Filisti. Biblia inaeleza jinsi ambavyo wakati mmoja kwa mfupa wa taya la punda aliwapiga Wafilisti 1000 wakafa. Wakati mwingine Samson akawakamata mbweha 300. Wale mbweha 300 akawafunga mienge ya moto kwenye mikia yao, akawaachilia na ile mienge inayowaka moto. Wale mbweha wakaingia kwenye mashamba ya Wafilisti, mashamba ya ngano. Wakati wa ngano ilikuwa imekomaa, mashamba yakashika moto, yakawaka moto, yakaungua. Lakini ilikuwa sio rahisi kupambana na Samson. Alikuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida, watu walikuwa wanamuogopa. Wakati mmoja akaingia katika mji wao, kule ndani kulikuwa na binti ambaye alikuwa ameanzisha urafiki naye, alikuwa anaitwa Delila. Wakasema Samson ameingia humu mjini. Miji wakati ule ilikuwa inakuwa na boma kubwa, alafu wanajenga geti kubwa. Wakasema sasa Samson ameingia humu ndani, yuko katika huu mji, yuko kwa binti yake yule. Sasa tufanyeje? Tufunge milango ili hata akitaka kutoka Samson usiku asiweze kutoka, alafu mji wote kesho tujue jinsi ya kumshambulia Samson na kumuua. Samson amekaa kule, saa zake zilipofika za kutoka usiku wa manane bado, akafika pale kwenye geti, akakuta geti limefungwa. Akashika geti, geti limefungwa na makomeo. Samson alichofanya kwa mikono yake akalibeba lile geti lote akaling'oa. Ni geti la mji, sio la nyumba. Ilikuwa unatoka mjini, hilo lilikuwa ni lango kubwa la kuingilia kwenye mji. Akalishika kwa mikono, akaling'oa geti lote zima zima namna hiyo, kubwa zito, akalibeba, akapanda nalo. Kulikuwa na kilima pale, akapanda mpaka kule juu mlimani, akalitupa lile geti. Mji wote kwa ujumla wao wote walishindwa kulishusha lile geti, kulileta tena kwenye mlango pale.
Huyu ndio Samson katika nguvu zake. Lakini sio hilo tu. Samson alifanya mambo mengi sana na alikuwa na nguvu za kustajabisha. Akiambiwa maadui zako wanakuja, akisimama hivi, Wafilisti walikuwa wanakimbia. Sasa Wafilisti hawa wakawa wanaangalia jinsi gani ya kumkamata Samson, jinsi gani wanaweza wakawa na uwezo wa kumfunga kamba ili wamtese. Kwa hiyo wakatafuta asili yake kupitia kwa Delila aliyekuwa rafiki yake wa kike. Wakamwambia Delila, hebu mbembeleze akuambie asili ya nguvu zake. Twende sasa tuangalie katika maandiko. Kitabu cha Waamuzi, kitabu kile cha Waamuzi, sura ile ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 5, alafu mstari wa 8. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 5, alafu mstari wa 8. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora na wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa kuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai. Angalia asili yake sasa ya kuzaliwa Samson. Na kuomba usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Tumeona, tuendelee mbele. Sura 16 mstari wa 4 mpaka wa 5. Tuone sasa baada ya mambo yote aliyofanya Samson, Wafilisti maadui hawa walivyokuwa wanatafuta sasa jinsi ya kumkamata Samson na waweze kulipiza kisasi. Waamuzi sura 16 mstari wa 4 mpaka wa 5. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao kwa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Unaona maadui hawa wa Samson wanatafuta asili ya nguvu za nani? Za Samson, kwamba hizi nguvu zimetokana na nini? Sasa huyu kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu, wazazi wake walikuwa ni watu wa Mungu, Manoa pamoja na mkewe, na Mungu alitaka wazazi wale na mama yule aliyekuwa tasa azaliwe mtu anayeitwa Samson, ambaye tangu mwanzo Mungu alikuwa na makusudi naye, alikuwa na mipango naye kwamba huyu Samson ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika mikono ya Wafilisti. Akatoa maelekezo au wakapewa maelekezo wale wazazi. Labda tuone pale walipokuwa wanaulizia maelekezo ambayo wanahitaji kuyajua juu ya huyo mtoto kwamba itakuwaje. Twende katika Waamuzi sura ya 13. Tuliona pale mstari ule wa 2 mpaka wa 5. Mstari wa 5 sema, kwani tazama utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono yao. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Atufundishe hayo yatupasayo ya kumfanyia huyo mtoto atakayefanya nini? Atakayezaliwa. Ndio akaambiwa sasa kwamba kama tu ulivyoambiwa kwamba asinyolewe nywele na nini, hakuna kunywa kileo na divai. Kumbe haya yote ambayo yalikuwa yanaelekezwa ndiyo yaliyokuwa naamua hatima ya maisha ya mtoto Samson. Tuko pamoja? Samson alikuwa vile kwa sababu ya baba yake Manoa na mama yake ambao walikuwa ni watu wa Mungu, na Mungu akawapa maelekezo juu ya mtoto atakayezaliwa na jinsi ya kumfanyia. Upande wa pili tunaona jinsi ambavyo mama huyu alielekezwa asitumie kileo, si ndio? Asitumie mvinyo, asitumie vitu vingi kwenye yule mtoto. Sasa sisi wengine wakati tunazaliwa, wazee wetu walikuwa wanakunywa pombe kama kawaida, wanapiga ulanzi kama kawaida, wanapiga sijui laga kama kawaida, mtoto yuko tumboni. Vitu vile vinaathiri. Alafu kuna mambo tuliyofanyiwa baada ya kuzaliwa, kama jinsi ambavyo Manoa aliuliza habari za mtoto Samson atakapozaliwa, mambo ya wapasayo kumfanyia mtoto. Wakaelekezwa wasifanye nini? Wasimnyoe nywele, wembe usipite kichwani mwake, si ndio? Sasa sisi yako mambo tuliyofanyiwa tangu tulipokuwa katika matumbo ya wazazi wetu, watoto wetu, mama zetu. Waliokunywa pombe walikunywa, waliokula ugoro walikula, waliokwenda kwa waganga wa kienyeji walikwenda, waliokwenda kwenye ramli, kwenye nini, kila kitu katika mambo yale ambayo Mungu yaruhusu yalifanyika wakati sisi tuko katika matumbo ya mama zetu. Lakini sio hilo tu, tulipozaliwa yako mambo tulifanyiwa. Tulifungwa kamba viunoni, wengine tukafungwa pamoja na senti za mkoloni, tukafungiwa nazo kiunoni, sijui tuwe matajiri sijui, lakini utajiri wenyewe hatuoni. Tukafungiwa na shanga sijui na vitu gani, tukafungiwa na vitu vingine vingi ambavyo hatuvijui na wala hatukuwepo. Mambo hayo hayakufanyika kwa maelekezo ya Mungu. Tuko pamoja? Ni asili na utamaduni na desturi za wazee wetu ambao walikuwa hawamjui Mungu, lakini walikuwa wanatumikia nini? Miungu. Tuko pamoja? Mambo hayo yanaathiri sana au yameathiri maisha yetu hivi jinsi tulivyo. Nguvu za Samson ambazo hazikuwa za kawaida zilitokana na maelekezo ambayo Mungu aliwaamuru wazazi wake, wala mama yule asitumie vitu vilivyo najisi kwa sababu ya yule mtoto ambaye anakwenda kuzaliwa, ambaye Mungu alikuwa na makusudi naye. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo sisi wengine mambo mengi ambayo tumefanyiwa, nywele ziliponyolewa, wako wabibi walikuwa wanazisubiri nywele za kwanza kabisa. Unajua si wa mama mnanyoa nywele za watoto mnazipeleka wapi? Kucha, kitovu, viko vitu ambavyo vinachukuliwa. Sasa mambo haya mengi ambayo yamefanyika hivyo kwa sisi kujua au kutokujua, tulikuwa watoto wadogo, tulipelekwa kwenye imani hizo za wazee, si tulipelekwa sio makaburini, sio wapi, tulipelekwa sio kwa kina bibi ambao wao wanajua walifanya nini, walizungumza nini, walitusemea nini sisi. Huenda ilikuwa wakati huo mtoto akizaliwa inabidi haraka sana anaitwa mganga wa ukoo au anapelekwa sio kwa mzee wa ukoo, yeye naye kuna vitu anaenda kumfanyia huyo mtoto. Mambo hayo yote ndiyo yanayokuwa yanabeba hatima ya maisha yetu. Amen. Ndiyo ambayo yanaamua wakati mwingine kuwa hivi tulivyo. Ha? Lakini sio hilo tu. Unakumbuka hatimaye Delila alifanikiwa Kupata habari za asili ya nguvu ya Samson. Samson alibembelezwa, akaeleza kwamba nguvu zake zinatokana na nini. Hatimaye akanyolewa zile nywele kwa hila ya Wafilisti. Delila akamnyoa nywele Samson. Walipokuja Wafilisti, akamwamsha kama ilivyo kawaida yake, akamwambia Wafilisti wanakuja, Wafilisti wanakuja. Samson akaamka, akatoka nje asijue kwamba nywele zimenyolewa, akajinyosha kama kawaida yake ili nguvu zimjilie. Kimya, akawa hana nguvu tena. Maadui zake wakaja wakamkamata. Na tunajua walivyomkamata kitu gani kiliendelea, si ndio? Walimkamata wakamtoboa macho. Walivyomtoboa macho wakampeleka kifungoni, wakamfungia gerezani, akapewa kazi ya kusaga ngano wakati alipokuwa kule gerezani. Sasa haya yanatuhusu sana sisi ambao tumezaliwa katika asili ya Adamu na Hawa, wala hakukuwa na maongozi yoyote ya Mungu kama ilivyokuwa kwa Manoa kwa ajili ya mtoto Samson. Sisi tumezaliwa katika hali ya kawaida ya asili ya Adamu na Hawa. Kwa hiyo wengi tumeenenda au tumefanyiwa haya yote tuliyofanyiwa. Kwa hiyo tangu mwanzo Wafilisti walishatukamata. Tangu mwanzo Wafilisti walishatutoboa macho ya kiroho. Maana macho alitobolewa Samsoni sio lazima yawe macho ya kimwili. Sisi sasa hatuna macho ya rohoni, hatuoni. Hatuna masikio ya rohoni, hatusikii. Hata tukisikia maneno ya Mungu bado hatupati tafsiri ya rohoni, hatumwelewi Mungu. Hata tukiambiwa kwamba acha dhambi tutaishia katika jehanamu ya moto, watu hawaelewi, watu hawaoni, wanaendelea kutenda dhambi. Tumetobolewa macho, tumetobolewa masikio. Lakini hakuishia hapo. Wafilisti wametukamata, wametutia magerezani, tumefungwa katika vifungo vingi mbalimbali, tunasagishwa ngano, mateso mbalimbali ambayo tunayapata, matatizo mbalimbali, shida mbalimbali tulizo nazo, tunasagishwa ngano na Wafilisti. Shetani ametutia kifungoni, tunateseka. Amen. Magonjwa mbalimbali tulio nayo, shida mbalimbali tulizo nazo, vyanzo vyake vinatokea huko. Haya yote ni matokeo ya jinsi ya asili yetu na kuzaliwa kwetu. Mambo hayo yamefanyika sasa kuwa tanzi, ni chanzo cha mateso yetu. Tunatumikishwa. Tumetokana na asili ya baba na mama, mabibi zetu au babu zetu. Amen. Sasa hiyo asili ya namna hiyo ambayo inapelekea mtu maisha kama hayo, utakaa katika maisha ya kupata tabu sana, utaishi maisha ya shida ya tabu sana, kwa sababu hiyo asili ambayo tunaiangalia hapa, ambayo watu wameiendea na imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Ndio maana leo tuko hapa, ndio maana leo tuko mahali hapa. Leo tunakwenda kushughulikia nguvu hizo za asili. Leo tunakwenda kushughulikia nguvu hizo zinazotokana na kuzaliwa kwetu na mambo yote ambayo yametokana na kurithi, mambo ambayo tumeyakuta wanayofanya baba zetu au babu zetu au bibi zetu, na sisi tumezaliwa kwa mfano wao na kwa sura zao, kwa asili namna hiyo, na yako mambo yaliyotukamata kwa sababu ya madhabahu zao na miungu ambayo tumekuta wao wakiiabudu, na kuna mambo ambayo yamekamata maisha yetu. Tumehangaika usiku na mchana, tumeweza kushughulika kila namna. Leo tunashughulika na hizo ngome. Leo tunashughulika na hizo ngome. Come on. Leo tunang'oa kwa jina la Yesu. Iko mamlaka nyingine iliyo kuu kuliko mamlaka hiyo ya asili na kuzaliwa katika jina la Yesu.
Iko mamlaka nyingine iliyo kuu zaidi ya asili hiyo ya uganga au asili hiyo ya kichawi au asili hiyo ambayo tulikwenda mahali kwenye matambiko au tulifanya mambo ya ajabu katika giza, hatukujua au tulijua, lakini wakati huu tumeokoka. Oh, iko nguvu ya asili katika Kristo Yesu. Iko nguvu ya asili katika Yesu. Kama jinsi ambavyo kuna nguvu ya asili katika kuzaliwa wanadamu katika asili, vivyo hivyo Yesu Kristo katika nguvu zake za asili alizokuja nazo kutoka juu mbinguni, hizo nguvu ni zaidi ya nguvu za asili za wanadamu zilizoko duniani ambazo leo zinatesa watu katika jina la Yesu. Sasa upo udhihirisho. Yaani kuna mambo ambayo yanajidhihirisha katika maisha yetu ambayo yanaweza kukupa picha ukajua kwamba kuna shida hii inayotokana aidha na asili ya kuzaliwa na vitu namna hiyo. Kwa mfano, yako magonjwa ambayo unakwenda hospitali unaambiwa na UTI, sio na nini, malaria, unapewa dozi, unakunywa dozi inakwisha, siku ya pili ya tatu shida imeanza tena. Hivyo unatumia dawa lakini hazikusaidii. Matatizo endelevu. Huko ni kusagishwa ngano. Shetani anatusagisha ngano watu waliokoka. Maisha yasiyokuwa na mafanikio, pamoja na juhudi kubwa unazofanya katika biashara, juhudi kubwa unazofanya katika kazi. Mungu kwamba yeye ninapata pesa, ninaziweka kabisa mahali, nikija baadaye haziko. Mimi sielewi ni nani anachukua pesa zangu. Unaweza kuwa unatumikishwa na vifungo hivyo vya asili na sababu za kuzaliwa. Na naomba sana, tunafanya kila kitu kama tupasavyo, tunashangaa matatizo hayo yanaendelea, ni ya muda mrefu. Naweza kuwa ni sababu kwamba tuko katika kifungo na mambo hayo yanatutumikisha. Matatizo yanayofanana kwenye familia, ndugu yetu mwingine alikuwa hivyo hivyo, na sisi mapito ni kama hayo hayo, na huyu mwingine, wote sisi wa familia moja, ugonjwa huo huo, tatizo hilo hilo, wote tunadoroka kifafa, wote tunaumwa, wote pressure, vifo vinavyofanana. Huyu naye alikufa hivi hivi, yani na shangazi sasa dalili hizo hizo tena zimeanza kwa fulani kwa namna hiyo hiyo. Ujue kuna matatizo ya asili. Wakati mwingine sababu hizo za kuzaliwa, mambo yanayofanana katika familia ya ukoo, Matukio yasiyokuwa ya kawaida. Yaani sisi kila ikifika mwezi fulani, mwezi mchanga sijui, au kila inapokuwa, yani ndio shida hii inapokuwa inatokea, yani ni majira fulani yale. Kila ikifika mwezi wa tatu kila mwaka lazima yani afe mtu. Ni kama kuna msururu na mnahesabu fulani mwezi fulani fulani fulani, ujue hapo tayari kuna shida hizo zinazokuwa ni za asili. Kuna kuwa na matukio ambayo sio ya kawaida, magonjwa wote magonjwa ambayo yanafanana, Shida za kufanana. Familia hii kwa watu yani mabinti hawaolewi. Kuna mabinti wazuri lakini hakuna anayepata ndoa, ni kuishia tu kuzaa wakiwa nyumbani namna hiyo, na hakuna sababu zozote zinazojulikana. Inaweza kuwa kuna shida hizo za asili na kuzaliwa. Matatizo ya ndoa, hakuna mtu ambaye anaolewa anadumu katika ndoa. Baada ya miezi fulani ndoa zimevunjika nyumbani, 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 na wote waliolewa wote wamerudi wako nyumbani. Shida hizo zinazokuwa ni za asili, ndoa hazidumu. Au wote kuna shida ya uzazi, huyu hakuzaa, unakwenda unapimwa, unaambiwa kwamba kila kitu kipo sawa sawa na nini. Shida ni nini? Kuna mambo fulani ambayo huenda huko nyuma yalitokea ya asili ambayo yamesababisha vifungo hivyo kwenye miungu na vitu kama hivyo. Ni kuotaota mandoto tu mabaya mabaya wakati wote, sijui unafukuzwa na kula manyama, mara si mko wapi, mnafanya nini, kila siku hivyo. Hakuna hata siku ambayo unaota umekaa mahali umepumzika hivi unapunga upepo, hamna.
Kila siku ni kushughulishwa. Ukiamka asubuhi umechoka. Mpaka mtu usiku anauogopa. Anasema yaani naogopa hata kwenda kulala. Maana ukilala tu shughuli imeanza. Sasa mambo kama hayo huwa hayatokei tokei tu hivi hivi. Kwa utaota ndoto za watu waliokufa. Kila ukiota unaongea na mtu amekufa. Bibi alinijia. Sijui nani alikuja. Alikuja. Ujue tayari kuna maroho ya asili hapo na mambo ya kuzaliwa. Vitu namna hiyo. Watoto. Wengine wakishika ujauzito, watoto wanafia tumboni au wakati wa kujifungua watoto wote wanakufa hivyo hapo. Kuna shida ambazo sio za kawaida. Watoto kuto kusoma shule. Kila mtoto akienda shule anakuwa wa kwanza kutoka mwishoni au wa pili kutoka mwishoni. Mzazi unajitahidi, peleka tuition. Wakati mwingine tafuta mwalimu anakuja nyumbani. Mtoto kila akifundishwa wapi anakoroga koroga tu hivi. Wewe mtoto wewe, hivi unashindwaje? Unakamata na mkono na kalamu, hayaandika hivi, ukimwachia hamna kitu. Ziko familia na koo ambazo hazitakiwi kusoma. Watoto wengi sana wamekuwa wakiletwa hapa katika hali kama hizo, tunawafanyia maombi, na mara baada ya maombi utashangaa huyu mtoto anaendelea vizuri shuleni. Yuko mtoto mmoja ambaye alikuwa akifika shule haoni ubaoni, haoni kilichoandikwa, akapelekwa mpaka ule mstari wa mbele, mwalimu anaandika herufi kubwa hivi, amekodoa macho haoni, anasogezwa mpaka ubao huu hapa, haya soma hapa, haoni. Wewe mtoto wewe, hizo sio shida za kawaida. Na ukiangalia, ukifuatilia, unakuta kweli katika ukoo hakuna watu wamesoma. Zipo koo ambazo watoto wameishia darasa la 7. Na hata sasa baada ya kuanzisha hizi shule za kata, yani bado ni shida kufika form 4. Yani form 4 yenyewe ni failure ile mbaya. Sio kwamba watoto hawana akili. Hakuna mtu anayezaliwa bila akili. Sio kama unaelewa hilo. Hakuna mtu au mwanadamu ambaye Mungu amemuumba hana akili. Wanadamu wote tunaumbwa tuna akili. Lakini pamoja na akili sasa kuna mambo mengine ya kiroho. Amen. Hichi kichwa kinaweza kikafunikwa hichi na vitu vingine. Akili ile imekuwa imepumbaa kabisa, haelewi mtoto. Hawa namna hiyo ambao wanaletwa hapa naombea wako wengi, sababu haziko katika watoto. Na wazazi wengine pasipo kujua wanawachapa watoto, chapa chapa chapa, haisaidii huyu mtoto. Yani mimi naona nitamuua. Tatizo sio kumpiga, muombee wanao, tuwaombee watoto. Amen. Kuna mambo mengi sana yanayoendelea kwa watoto pasipo sisi kujua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyafahamu haya. Au nao nimekuwa nikikutana nao mara nyingi sana. Nazungumza matatizo kwa kutumia uzoefu. Amen. Wako wengine ambao wapati uzazi wa watoto hawazai, lakini wakiombewa kumbe wana vifungo hivi vya asili na vitu kama hivyo. Naelezea sasa hapo udhihirisho ambao unaweza kujua kwamba hichi kinachozungumza nini. Lakini sio hilo tu. Wengine wanatumikishwa na kuwa na tabia zisizokuwa za kawaida. Mtu anakuwa na hasira sana kupitiliza. Mwingine ni mvivu kupita maelezo. Hata kuamka tu pale mahali alipo shida. Kufanya kazi za nyumbani hawezi kabisa. Ni uvivu. Anapenda tu kulala, na ana uwezo wa kulala jioni mpaka asubuhi, na asubuhi ana uwezo wa kuendelea hata mpaka jioni nyingine. Yeye kwake wala haoni shida na ana enjoy kabisa. Hiyo sio tabia ya kawaida. Ubinafsi. Mtu anakuwa mbinafsi mpaka anajinyima na yeye mwenyewe. Yaani hata hela kula kwake, kula yeye mwenyewe. Sasa hebu fikiria huyu mtu ambaye hata ni mbinafsi hata kwake mwenyewe na kwa mgeni, kwa jirani, kwa rafiki.
Sio kwamba hana, anavyo, na wakati mwingine ni chakula mpaka kinaharibika, kinaoza, kipo ndani. Na kuna watu ndani humo ambao ungeweza kawapa akala, lakini vinaharibika namna hiyo. Hii ni maroho. Kutumia vitu vibaya. Kuna watu wana matumizi mabaya, huwezi kuamini. Lakini sio hilo tu, wako watu waliookoka lakini mpaka sasa hivi haoni hata faida ya wokovu. Tena anafika mahali anauchukia wokovu kabisa, anajiuliza, mimi nimeokoka? Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo vinatuzuilia sisi kukosa kuanda katika maisha ya kiroho baada ya kuokoka. Amen. Biblia inasema kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Mara baada ya kuokoka, Yesu Kristo ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo kama tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, tunatakiwa kuziona baraka hizo katika mambo ya mwilini. Lakini sivyo tulivyo. Hali ni kama inazidi kuwa mbaya. Nasema leo tubadilishe kibao. Leo tubadilishe kibao. Leo tubadilishe kibao. Kwa sababu hiyo watu wengi wameonewa, wamechukuliwa vitu vyao, kazi zao na baraka za rohoni ambazo Mungu alizikusudia nyingi zimechukuliwa na adui. Maisha yetu yamekuwa ni magumu, hatuoni jambo lolote lile, hakuna kufanikiwa, hakuna neema ambayo tunaiona katika maisha ya kawaida kwa sababu ya mambo kama ya asili ambayo yametuvaa, yametufunga. Lakini huu ni wakati wa kugeukia upande wa pili. Nasema leo ni maalum sana kugeukia upande wa pili. Leo ni maalum sana kushughulikia hayo mambo ya asili, kwamba tunajua au hatujui, kwamba tunaifahamu historia hiyo au hatujui, lakini unaona kuna udhihirisho katika mambo kama haya ambayo nimeelezea. Wewe usiangalie kushoto, usiangalie kulia, ujue kwamba yako maroho ambayo ilikuvaa na huenda hujui, huenda wakati wa kuzaliwa kwako yako mambo ambayo yalifanyika, huenda ukiwa katika tumbo la mama yako yako mambo ambayo yalifanyika. Yote kwa yote tujualo ni kwamba kwa jina la Yesu Kristo hayo yote tuna uwezo kuyabatilisha, hayo yote tuna uwezo kuyaharibu, na historia ikabadilika, historia ikabadilika, tukarudi tena katika kuwa mfano na sura ya Mungu kama alivyokuwa Adam mwanzo, katika jina la Yesu. Kama asili ya rohoni aliyokuwa nayo Adam na Hawa iliweza kubadilika na ikawa ni asili sasa ya mwilini katika uovu, hata sisi tuna uwezo wa kuibatilisha asili tuliyozaliwa nayo. Narudia tena, una uwezo wa kuibadilisha asili uliyozaliwa nayo. Una uwezo wa kuibadilisha asili uliyozaliwa nayo. Kwa jina la Yesu una uwezo wa kubadilisha. Unao uwezo kubadilisha. Unao uwezo kubadilisha kwa jina la Yesu. Leo vilivyokufa kwa asili katika maisha yako, Bwana atavifufua kwa jina la Yesu. Vile ambavyo umeambiwa kwa asili kwamba haiwezekani tena, haiwezekani tena ukazaa mtoto, maana inaonekana tumbo la uzazi, mirija ya uzazi imeziba, sijui via vya uzazi vimefanyaje kwa asili. Lakini leo kwa jina la Yesu, yuko aliye juu ya asili, yuko aliye juu ya asili, yuko aliye juu ya asili. Unajua ugonjwa huu kwa asili kansa, kwa asili HIV, kwa asili magonjwa haya kwa asili hayatibiki. Kwa asili haya magonjwa, mwenye magonjwa haya itamlazimu tu aishi kwa matumaini, alafu atakufa. Pressure, kisukari, kwa asili hakuna madawa. Kwa asili tatizo ulilo nalo kwa asili, nakwambia leo yuko aliye juu ya asili. Leo yuko aliye juu ya asili. Yuko aliye juu ya asili. Yuko aliye juu ya asili. Asinge kuwako Yesu aliye juu ya asili, nisingelihubiri hili neno. Lakini hili neno nimelihubiri hatua kwa hatua tangu mwanzo. Sio kwamba nilikuwa ninakukatisha tamaa, sio kwamba nilikuwa nakwambia kwamba haiwezekani. Nilikuwa nataka nikueleze habari za mtu aliye juu ya asili, yeye aliye juu ya asili. Lakini leo, nasema leo, nasema leo, Pepo wa asili wako hapa, wanasikia hili tangazo. Wako pepo wa asili hapa, iko mizimu ya asili hapa, ziko nguvu za giza za asili hapa, wako waliotoka katika madhabahu za asili wako hapa. Ninawatangazia leo kwa jina la Yesu, hiyo asili ambayo imewafanya wao wakae ndani ya watu walioko hapa na wanaowatesa, au wale ambao wanafuatilia neno hili kwa njia ya mtandao na wanaliamini neno hili, hata kama kulikuwa na asili ya mababu na mababu na mababu na mabibi, leo kwa jina la Yesu hiyo asili tunaiharibu, hiyo asili tunaing'oa, hiyo asili tunaing'oa. Oh, unajua hili tatizo nililo nalo, masikio, yani masikio hayasikii ni asili ya kwetu. Hata bibi naye alikuwa asikii vizuri, hata babu alikuwa haoni vizuri, hata babu alikuwa ni hivi hivi. Leo kataa hiyo asili, leo kataa hiyo asili, kataa hiyo asili. Asili gani ya kwenu? Je, kuna asili ya misiba na vifo? Kuna asili ya nini? Ya umaskini? Kuna asili ya nini? Ya watu kutokusoma shule? Iko asili ya nini? Wewe unatakiwa uwe wa kwanza wa kuiharibu hiyo asili, ya kuivunja hiyo asili. Uivunje hiyo asili kwako, katika ukoo wako, katika familia yako. Wewe utakuwa wa kwanza, utavuka huo mstari, utavuka hiyo mipaka, utavuka hiyo mipaka ya asili, utavuka hiyo mipaka ya asili, utaiharibu hiyo asili, na ukoo wako na ndugu zako na watoto wako hawatakamatwa na hiyo asili. Leo utavuka hiyo asili katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Unajua sisi kwetu, yani kuanguka anguka, kudondoka dondoka, watoto kudondoka ni asili. Watu kufa namna hii ni asili. Umaskini kule kwetu sisi ni asili tu. Nakwambia leo yuko aliye juu ya asili. Yuko aliye juu ya asili. Unajua kule kwetu sisi ukiona mtu anaumwa kichwa, wote dalili ni hivi hivi, zilikuwa zinaanza hivi hivi, kichwa kinauma, kichwa kinauma, afu baadaye yule mtu utashangaa tu amedondoka mahali amekufa. Yaani kwa asili sisi kwetu watu wakiuma vichwa namna hii karibu wote wanakufa kwa staili hii. Leo iharibu hiyo asili. Leo iharibu hiyo asili, come on, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nyosha mikono yako juu. Bwana wawesha, asante kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya neno hili lililo la kweli kabisa. Hata Yesu Kristo katika maisha yake alikuwa na nguvu za Roho kwa sababu ya asili yake. Yeye hakuzaliwa kutokana na mbegu ya mwanaume, alizaliwa kwa Roho. Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nguvu zake aliye juu zilimfunika. Ndivyo Yesu alivyozaliwa. Hakukuwa na asili yoyote ile ya mwanadamu. Na ndio maana Bwana amefanyika kuwa msaada kwa wanadamu na ulimwengu wote kwa jumla, yeye aliye Mwokozi na mkombozi wetu. Basi sisi nasi mchana wa leo tunahitaji usaidizi wako Bwana. Watu wako wakatoke katika mateso mbalimbali, watu wako wakafunguliwe Bwana na kutoka katika laana zilizowazunguka, watoke katika vifungo vilivyowashikilia. Huyu ambaye amesema kwamba sitamwachilia mwanamke huyo, nitakaa na mwanamume huyu maisha yake yote, maana mimi nimetoka katika asili ya kwao. Siku ya leo iwe ni mwisho, maana sisi watu tuliokolewa asili yetu ni juu, asili yetu ni Kristo Yesu. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Sikiliza, shetani huwa tumwendee kwa ustaarabu, kama jinsi ambavyo na ustaarabu hatumwendee kwa ustaarabu hata dakika moja. Unataka kuvua, unataka kuzivua hizo roho, lazima umaanishe, lazima uwe serious, maana ni vitu vinakuachia, asili yako inabadilika kabisa, maisha yako yanakwenda kubadilika, historia yako inakwenda kubadilika. Omba, omba, omba sasa, omba, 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 omba. Bwana waweza, Mungu mwenye nguvu, waachie watu hao, waachie watu hao kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za asili nani? Tunaharibu asili, tunaiharibu asili, tunaharibu asili. Miungu, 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 miungu. Leo mkai, hamkai leo, hamkai leo. Roho za miungu, roho za miungu, roho za miungu, roho za miungu kwa jina la Yesu Kristo. Leo mweze kukaa. Moto, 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 moto. Tunaibadilisha, tunaibadilisha kwa jina la Yesu, tunaibadilisha, tunazivunja, tunazivunja miungu. Nani ninyi miungu? Ninyi miungu. Kwenda kwa tunazing'oa, tunazitupa nje.
Asili, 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 asili kwa jina la Yesu. Asili leo tunaiharibu, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Moto, moto, roho za miungu, roho za miungu, get out, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu. Get out, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje haraka, toka nje, kwenda, toka. Mshangilie Bwana, makofi kwa Yesu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.